Tulitazame kundi la Yanga kabla ya kutazama mchezo jinsi ulivyokuwa, msimamo jinsi ulivyokuwa katika kundi la Yanga.
Ndio.
Je, nafasi ya Young Africans iko wapi katika kuhakikisha kwamba wanasonga hatua inayofuata? Nikianza kwako Evans Evodius.
Na tumkumbushe kwanza Al Hilal Omdurman wakiwa na alama 9, MC Alger na alama 7.
Ndio. Ndio. Kabisa. Naam.
Timu zote zimecheza mechi 4.
Ndio.
Yeah.
Shehe. Msimamo gani unasoma wewe? Al Hilal alikuwa na alama 9 mpaka jana amecheza mpata sare na alama 10.
Ana 10.
Ana alama 10.
Ana 10.
Wewe
Okay.
Kamanda vipi bwana?
unasoma msimamo gani?
Nimewapunguzia alama 1.
Al Hilal alishinda mechi 3
Al Hilal
Wewe unawatafuta watu
mfululizo na jana
Alama
ubaya wewe.
kapata matokeo.
Wewe unatafuta watu ubaya.
10 eh.
Al Hilal ana 10, MC Alger ana 5, Yanga ana 4, The Great Mazembe ana 2.
Shehe ana 5, Yanga 4 na Mazembe 2.
Ah, okay.
Nafikiri tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Hii nilitoa wapi?
Hujaweka bando she?
Hii nilitoa wapi?
Kuna wifi hapa Crown Media she au unatumia nani?
Mimi na wewe kwani tunatoka wote Goba?
Unatumia bando wasiwasi wakati ofisi ina wifi bwana?
Mimi na wewe tunatoka wote Goba, shehe.
Ofisi hapa inayo wifi bwana Juma wewe.
Hii ilikuwa haijawa updated hii.
Au hiyo live score hapo unaangalia hiyo. Tumia app za maana kamanda.
Unajua jemedari akwambieje, umeutoa wapi? Kwenye Google ama Kafu ama vipi?
Mimi sielewi.
Anyway, sawa.
Okay, ndio. Ndio.
Kama ambavyo msimamo jinsi ulivyosomeka hapo, Al Hilal wana alama zao 10 mpaka hivi
Au
10 ndio.
sasa. MC Alger wana alama 5, Yanga wana alama 4 na Mazembe wana alama 2.
ila wale Al Hilal sio mchezo.
Naam.
Mimi nimeangalia mechi yao yote ile na MC Alger.
Ndio.
Yaani ushawahi kuangalia mechi, maana yake nilianza kuangalia mechi kwenye dakika kama ya 40.
Naam.
Sasa nimeweka tu ile nikakuta wako 1-0.
Ndio.
Lakini nikaangalia ile mechi within kama 5 minutes, yani ndani ya dakika 5 ninazoangalia tayari mwamba ulikuwa ushagongeshwa tayari na Al Hilal. Na walikuwa washakaribia kufunga pia mara nyingine. Na kipindi cha pili uliona pia goli walilofunga. Kwa hiyo moja kati ya timu ambazo msimu huu watu hawazizungumzii kwamba zinaweza kufika mbali fainali au nusu fainali ni Al Hilal, lakini kwa kiwango wanachoonyesha mimi sitoshangaa nikiwaona wamefika sehemu.
Ndio. Na kamanda, kwa sababu tayari ushagusia hapo hapo, hebu tuwaangalie hawa Al Hilal na watacheza na Yanga, lakini pia Yanga watacheza na MC Alger katika michezo yao miwili ambayo imesalia. Hawa Hilal utishio wao uko wapi kwenye kundi hili la Yanga na kiasi cha kubainisha hayo ambayo umebainisha Kamanda Jeffrey? Karibu.
Ni timu ambayo ina balance sahihi sana, kwa maana kwamba sio rahisi kuwafunga, lakini pia na wao wana mbinu mbalimbali za kucheza ili kuweza kushinda. Kwa mfano ukiangalia wamefunga magoli 6 mpaka sasa hivi, wameruhusu magoli 2 peke yake.
Okay.
Wao pamoja na MC Alger ndio timu ambazo zimefungwa magoli 2 kwenye hatua ya makundi, ndio timu ambazo zina best defensive record. Lakini mimi tuliwaangalia pia kwenye mechi ya Dar es Salaam hapo walipocheza na Yanga. Yanga walimiliki mpira zaidi kwenye ile mechi, lakini wale Al Hilal wao ndio walikuwa threat, pamoja na kwamba hawakumiliki mpira zaidi. Na unaweza ukarudi hata katika ile mechi wakati ule walipocheza na Yanga ya Nabi leo wakatoka 1-1 hapa wakashinda ugenini. Style yao ya wakashinda nyumbani.
Wakashinda nyumbani.
Style yao ya kucheza ilikuwa ni hivi hivi. Yaani ukiwaona hawavutii sana machoni, lakini wanafika langoni katika muda sahihi, wanatumia nafasi pale zinapopatikana, na wana wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya vitu vitokee, na wala hata sio lazima watengeneze nafasi kubwa. Kwa mfano kama jana goli la kusawazisha limefungwa kwa shuti la nje ya 18. Mchezaji ambaye aligongesha mwamba kwa mfano naye ilikuwa ni shuti la nje ya 18. Ukiangalia kwenye mechi na Yanga hapa kwa jinsi walivyokuwa wanacheza, wanashambulia kwa fast break, wanafika langoni, hawahitaji pasi nyingi sana kufika langoni. Kwa hiyo ni timu ambayo wanacheza very objectively, lakini pia wanacheza kulingana na mpinzani aliyeko mbele yao. Hiyo ndio strength yao kubwa, kwamba kama wewe wakikukuta ni timu ambayo inapenda kumiliki mpira, watakuacha na mpira wako umiliki, knowing kwamba watatumia fast break, watatumia set pieces. Kama wakikukuta wewe haumiliki zaidi mpira, wao bado pia wako comfortable kwenye kumiliki mpira. Kwa hiyo ni timu ambayo Kocha wake Ibenge ameiset up kuwa threat katika mazingira mbalimbali kulingana na mpinzani ambaye yuko mbele yao.
Takwimu za msimamo jemedari hatuwezi kuziondoa kwa sababu ana alama 10, lakini tunaweza kutumia kauli hii kwamba Al Hilal ndio timu bora katika kundi hili ambalo Yanga yupo, MC Alger na Mazembe.
Na ndio timu iliyokuwa na nani kubwa, nafikiri ranki kubwa kwenye timu.
Yeah.
Ndio.
Sawa, na actually ndio timu bora.
Na.
Hawajapoteza, ndio timu pekee yake kwenye hilo kundi haijapoteza mchezo.
Kabisa.
Kwenye makundi yote manne ya CAF Champions League, Al Hilal ndio kafikisha point 10 peke yake.
Okay.
Kundi D mtu anaongoza na point 7, kundi C mtu anaongoza na point 8, kundi B mtu anaongoza na point 8. Ni Al Hilal peke yao ambao wana point 10.
Hawajapoteza mchezo. Sawa, wameshinda michezo mitatu mfululizo, wametoka sare moja ya jana wakiwa nyumbani. Ukiangalia wanapocheza kokote walikocheza, mara nyingi wao possession imekuwa ni dhidi ya timu zile ambazo wamezifunga.
Yeah.
Wanakupa possession, kama hicho ndicho ambacho wewe unakiona ndo mpira wako, baki na possession. Zanzibari mmoja alikuwa ananiambia kwamba kama atakufa kwa asali usimpe shubiri.
Asali hiyo hiyo inamtosha.
Asali tu, wewe mpe asali, atakula asali kidogo kidogo. So usimuone kwamba asali huyu itamuua basi ukimpa shubiri kwa sababu chungu afe mapema. Wewe mwachie ale asali alafu mpaka mwisho atakufa. Kwa hiyo wao ndio wanachokifanya. Na it's a very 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 tactical team.
Yeah.
Unaelewa? Ibenge anacheza na mabeki watatu, anacheza na ma wing back, lakini wale ma wing back wake ni wale ambao wako very quick to respond kwenye mashambulizi.
Yeah.
Utakuta wanazuia na watu watano. Na wakati fulani hawa wanaocheza kama two holding midfielders ni watu ambao na wenyewe response ya kwenda kuisaidia ma central defenders ni kubwa mno, lakini mabeki wale watatu ni pure central defenders. Kwa hiyo unapata wakati mgumu, wakati pia wa ku break through au hii nguzo ya watu watatu, na ndio maana unakuta wamefungwa magoli machache, lakini wana watu hii ni timu ambayo ni nzuri kwenye transition. Wana watu wana kasi. Unakumbuka goli la pili lilofungwa Young Africa?
Yeah.
Unalikumbuka eh?
Yeah.
Yanga walikuwa wanakwenda kutafuta bao la kusawazisha.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Unakumbuka kilichomkuta Kibabage kule pembeni mpaka wanamkuta Diarra.
Yeah.
Very good in transition.
Kibabage na Baka.
Yes, na Baka goli la kwanza. Goli la pili Kibabage kule alikwenda akageuzwa, alafu Diarra akafungwa chumba cha kwanza.
Na Jimmy, kabla ya goli la pili kuna chance, kuna mtu alikosa, alimpangusa mpaka Diarra.
But yes. Na unajua yule mwenye jezi 9 ambaye alifunga ile goli la pili aliingia waliingia watu watatu baada ya kuona game sasa Yanga ile possession wanaiona kama sio kitu kikubwa sana, wanataka wakasawazishe.
Yeah.
Kwa hiyo inapigwa mpira mirefu na wale wame retreat, wakaingia wale watu. Walivyoingia ikapigwa ya kwanza hiyo unasema advance, wakakosa. Ya pili wakatupata.
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali jemedari? Hii inamaanisha na inatupa ishara tosha kabisa kwamba Yanga wana wakati mgumu sana kutoboa katika hili kundi kwenda robo finali.
Kwa timu zinazofuata pale MC Alger na Young Africa, of course wana huwezi kuitoa Mazembe, lakini huwezi kuisema ipo moja kwa moja kwa sababu na yenyewe unajua ina point 2 eh.
Yeah.
Ishinda mechi 2.6 8, huwezi kuiondoa kwenye, hakuna timu,
Yeah. Na ndo nilikuwa napiga
Kwa mfano kama,
hakuna timu ambayo inasema labda hawa Hilali wanaweza kusema kwamba wao wanaweza kupita kwa sababu wana alama 10.
mahesabu hapa.
Sawa? Alama 10 hizi zinaweza kufikiwa na MC Alger kwa alama 11.
lakini sio mtu mwingine.
Anaweza hata Young Africa akishinda mechi 2 anaweza kufika alama 10.
Hawezi.
Si ndio? Yanga si ana 4.
Yani ambacho hakiwezi kutokea ni Yanga na MC Alger wote kwa pamoja yani ni mmoja tu ndo anaweza,
Wote kwa pamoja wakafikisha alama 10. Yaani ni timu moja tu. Kwa hiyo kwenye kundi hilo au ni kama wameshaingia robo finali.
yani mguu mmoja tayari uko robo finali
Wameshaingia robo finali kwa sababu hizi timu mbili zinazoweza kufikisha pointi 10 haziwezi zikafikisha zote kwa sababu lazima zicheze zenyewe ili
kwa pamoja.
Yeah.
timu moja ishinde, nyingine ifikishe 11, nyingine ifikishe 10.
Ni kweli.
Kwa atakayefikisha 11 maana yake atakuwa tayari amemzidi Hilali tu. Atakayefikisha 10 atakuja kuwa chini ya Hilali. Kwa hiyo Hilali wenyewe wame qualify kwenye hilo group.
Yeah.
Sio kama mnaelewa. Huyu wa chini yake maana yake anaweza kushinda mechi mbili akafikisha point 8 tu.
Nakuelewa.
Sasa
Kwa hiyo automatically yeye amequalify.
ndo mahesabu hapa Jimmy, nilikuwa napiga sasa mahesabu,
Yeah.
Okay.
utaendana na mimi.
Unajua hesabu?
Mimi nilikuwa mwalimu wa hesabu.
Maana unaona hapa msimamo tu.
Wewe si ulikuwa mwalimu wa Kiingereza, hesabu pia ulikuwa unafundisha
Na huko unafundisha kote kote.
Twende.
Yanga ana alama 4, mechi inayofuata anacheza na Hilal. Yanga ugenini.
ugenini.
Yanga kimtandika Hilal anafikisha alama 7.
Si ndio? Akishinda mechi zake zote mbili anafikisha alama 10 tu.
Subiri, nataka nikuoneshe namna ambavyo Yanga anaweza kafuzu kwenye kundi hili.
Unanionyeshaje sasa?
Ngoja tuone.
Subiri. Yanga amemtandika,
Haya mambo anayoleta Juma ndo kama wale motivational speaker anakufundisha kutajirika, yeye mwenyewe sio tajiri.
Anakufundisha, anataka ufuge kobra. Kobra anakupa sumu, sio inafanyaje? Au matikiti.
Lita moja ni milioni.
alafu Mazembe mechi inayofuata anacheza na Algiers.
Panga matokeo sasa, Unapangaje? Mazembe anashinda, sio?
Mazembe anashinda dhidi ya Algiers.
Nyumbani kwa Algiers.
Mazembe
Hiyo anacheza uwanjani au mtakuwa mnacheza PlayStation?
bwana,
Si nyumbani kwa Algiers.
mechi hizi zinachezwa ugenini.
Ugenini kwa nani? Kwa sababu Mazembe alitoa sare nyumbani. Unataka ugenini kwa nani?
Hii Algiers anamtandika. Algiers anamtandika Mazembe anakuwa na 8. Kamanda nimalize.
Ijumaa ijayo MC Alger atakuwa nyumbani kucheza na TP Mazembe
Na Mazembe
Yeah,
alama 8.
saa 4 usiku,
Twende tu wala usipate shida. Yanga yuko ugenini dhidi ya Hilal.
ambayo itakuwa ni Jumapili saa 4 usiku.
Jumapili Yanga anashinda mechi anakuwa na 7.
Sawa.
Ndio, sisi tuko na wewe.
Sawa.
Na MC Alger
Ana 8.
anashinda ashindi?
Naye MC Alger kwa
Anashinda, anampiga Mazembe na 8.
Anakuwa na ngapi? 8, okay.
Wanakuja Dar es Salaam. Yanga anamfunga MC Alger.
Ndio.
Ngapi? Ngapi?
Idadi ya goli sijui, lakini anashinda. Anakuwa na point 10.
Na 10. Sawa, hayo ni maombi ya sisi wa Tanzania.
Yanga
Mimi na wewe tunaomba hivyo kwa sababu nyingi tu. Hii ni timu yetu ya Kitanzania ya Afrika.
Kabisa.
Tu bado tunatamani kuwa tunaendelea na timu nyingi kwenye haya makundi. Sisi kwa kwetu wa host wa Chani, host wa the coming AFCON, tunahitaji ku qualify kwenye sehemu nyingi nyingi kama ambavyo tumefanya qualification ya timu za taifa karibia zote za vijana under 20, under 17, ya wanawake, ya wanaume.
zote.
We did that. Sawa, lakini sisi tunavyopanga na upande wa pili unapanga hivyo hivyo. Sababu hapa tunahesabu vidole, unajua. Ndio hatua tuliofikia sasa.
Kanuni ya tuki waki.
Lakini wao pia na wenyewe wanahesabu vidole na wanaangalia game yako wewe kwa macho yote mawili. Kwa hiyo tuseme tu
Hilal yuko kwenye neutral ground.
Yanga Hilali hayuko neutral ground, yuko nyumbani kwake. Ndio anakocheza ligi Mauritania. Ndio nyumbani kwake anacheza ligi ya Mauritania.
Yaani mpaka sasa hivi ni nyumbani. Yaani sawa na wewe Juma,
Na kuna watu wamenyolewa pale pale.
Hilali wanacheza ligi ya Mauritania na wanaongoza.
kwani Juma? Ngoja tumpe mfano sahihi. Wewe Juma kwenu si nani Rorya kule?
Mbona uko hapa? Wewe siko unasema uko Goba.
Uko Goba lakini. Goba lako si kwako.
Kwa hiyo unatakiwa utoke hapo kalale Msoma.
Kwa hiyo Yanga hawezi kufaidika na Hilal.
Naam.
Hakuna chochote.
Kuna watu wamenyolewa kule.
Wale mzee, wale watu wanacheza pale, wanacheza ligi ya pale, ndio nyumbani kwao.
Ligi ya pale.
Yaani karibu mwaka sasa hivi unaisha wako pale.
Yeah.
Hawachezi. Sisi tuliwakataa hawa.
Na mashabiki wanawapenda. Jana walikuwepo wanashangilia.
Tungekuwa na advantage hao watu walikuwa wanataka kucheza ligi yetu. Wao na Mereka.
Yeah.
Wakaja na wale kama tunakumbuka walikuja na wale marefali. Kuna waamuzi hapo walikuwepo kabisa.
Yeah. Yeah.
Wacheza mechi mmoja alitoa boko mechi ya Yanga nafikiri na Azam msimu uliopita. Si ndio? Alisema si goli, alikubali goli ambalo ilikuwa offside na nini linesman. Sio?
Yeah.
Walikuwa na sijui nini kilitokea hapa kati. Lakini walitamani kuja kucheza kwenye ligi yetu. Wameamua wanacheza Mauritania na wanaongoza ligi. Kwa hiyo usiseme wako neutral, wako nyumbani kwao.
Lakini wameshapata wao ukiangalia wameshafuzu sasa. Hii haiwezi kuwa na
Maana yako nini? Maana yako nini? Unataka kujaribu kupanga matokeo?
sio kupanga matokeo kwamba hii mechi sasa hawaumi.
Ndio maana yako nini? Hebu niambie. No, iko hivi. Kuna faida. Kama umemsikiza Ahmed hapa. Ulimsikiza Ahmed wakati anaongea. Anasema ku qualify kwa robo finali hiyo ipo. Tunachohangaika sasa ni kuona tunaongoza kundi. Akasema tunataka kuongoza kundi ili ku replicate msimu wa 2020-2021. Sawa. Lakini kitu kikubwa pia ukiongoza kundi kwenye quarter final unaanza ugenini. Unacheza na mshindi wa pili yoyote utakayepangiwa naye, alafu unaanza ugenini. Si unajua mpira wetu wa Afrika bado kuna faida ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo wewe utakapoenda kucheza ugenini utakuja na matokeo ambayo tunahitaji kushinda magoli mawili tu.
Tarudi kumaliza.
Unakuja nyumbani ushinde magoli mawili uvuke.
Okay, sawa sawa.
Upo?
Nipo.
Kwa hiyo kitu pia usiondoe. Hata Hilali watataka kuongoza kundi ili wakacheza robo finali, mechi ya kwanza na mshindi wa pili wa kundi lolote ugenini kwanza, ili waje wamalize shughuli nyumbani.
Nyumbani.
Lakini pia ni record.
Mkali.
Sawa, asante.
Kwa namna mambo yalivyo hapo, kazi bado ipo.
Ndio. Kazi ipo na tutaungana pia na Ali Kamwe, lakini kabla ya kuungana na Ali Kamwe,
Na mimi nilitaka hii kauli yako hii ya mwisho hii ya kwamba kazi ipo.
Ipi?
Yaani tusiichukue kwamba tumeshapita.
yeah.
Tuone kwamba tuna kazi ya kufanya. Young Africa wana kazi ya kufanya tena kubwa, kazi hasa ya kitume waifanye,
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ndio.
wakashinde kule. Of course ni eneo gumu kushinda. Walishawahi kwenda kucheza na Hilali wakafungwa, lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea.
Yeah.
Yanga wakijipanga sawa sawa, nadhani wamefika levels ambazo wanaweza wakashinda ugenini.
Kabisa.
Walienda kushinda na Club Africain kama unakumbuka, wakati mazingira ambayo ndugu yangu mmoja aliwahi kusema oh, habari yao imekwisha, imeishia hapo.
Ndio, ndio.
Lakini
Shughuli ya Yanga imeishia hapa.
Nimeshakuelewa.
wakaenda waka qualify, si ndio?
Ndio.
Wakavuka kwenda hatua inayofuata na wakaenda mpaka finali.
Yeah.
Kwa bado mimi siwatoi Young Africa kwenye kinyang'anyiro.
Kabisa.
I believe wakipata matokeo ya pointi 3 away, mechi ya hapa haitakuwa ngumu sana, kwa sababu hapa
Yeah. Ni kweli.
Haiishi mpaka iishi.
Ni kweli kabisa. Msimamo wa kundi tumeutazama, lakini naomba tumtazame Clement Mzize. Nikiangalia takwimu zake kwenye mechi 4 za mwisho amefunga magoli 6 na kutoa asisti 2. Ana mchango wa magoli 8 mpaka hivi sasa, lakini msimu huu kwa ujumla wake katika mashindano yote Clement Mzize amefunga goals 11, asisti 3. Hii ni jambo ambalo linaleta faraja na furaha kwelikweli. Evans Evodus, na ninaweza kutamka kauli hii kama utakubaliana na mimi Evans kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao naweza kubainisha kauli kwamba ni top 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 chini ya kocha Ramovic.
Sio chini ya Ramovic tu. Yaani unajua faida ambayo amekuwa anaipata, habebeshwi hiyo mizigo ambayo anabebeshwa watu wengine.
Okay.
Anapata hiyo kuwa kwenye comfort zone. Unajua sasa hivi watu wengi hawamtazami sana Mzize kama ambavyo wanamtazama Dube. Ndio maana hata ikitokea anakosa, watu hawatadili naye. Angalia msimu uliopita, wewe ndo striker uliyebaki. Mechi za Mamelodi zote zile nafasi alizozikosa, uliona kelele zilivyokuwa. Msimu huu amepata nafasi, kuna watu hapo ambao watu wengi wameweka matarajio makubwa kwao kuliko ambavyo imekuwa kwake. Na ndio maana unaona sasa hivi anaicheza game yake akiwa na amani na anafanya vitu vinatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ni yeye kuendelea kuboresha kile ambacho msimu uliopita aliona hakiwezi kufanyika vizuri. Ndio maana sasa hivi unazungumza hizo goals alizofunga, assist alizotoa, ni kwa sababu ameamua kuboresha kwenye kile ambacho amekuwa anakifanya. Goli alilofunga juzi, mimi nilikuwa naita ni mwana ukome. Yaani mahali ambako amefanya maamuzi ya kupiga, sio kila mtu anaweza kufanya hayo maamuzi. Watu wengine wangefanya mazingira mengine rahisi zaidi, kwa sababu Boka alikuwa tayari amesha overlap, ilikuwa ni unaweza kuweka pasi, kuna watu wako mbele yako unaweza kuweka pasi, ila aliamua kujaribu kile ambacho amekifanya, na ile mimi naweza nikasema ni roho ngumu, kwa sababu imagine unapiga pale na watu wako kwenye maeneo rahisi zaidi, alafu mpira upae, lawama zinaanza. Kwa nini ukuweka mpira sehemu rahisi zaidi kuliko kile ambacho umekifanya? Kwa hiyo mimi naamini ni ujasiri ambao amekuwa nao na imekuwa inamsaidia kwenye vitu vingi. Sasa hivi kuna maeneo ambayo hutegemei kama anaweza ka drive mpira, ana drive, anaenda ndani, anatengeneza mazingira rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwenye hichi ambacho kinatokea. Sasa hivi yuko kwenye kiwango ambacho naamini yeye mwenyewe akikaa nje akiwa anatathmini games ambazo amezicheza mpaka sasa, anaona kabisa yuko kwenye njia nzuri. Na hapa ndo utaanza kuona kwa nini kuna baadhi ya vilabu kutoka nje ya mipaka Tanzania walikuwa wanahitaji huduma ya Mzize. Ni kwa sababu wameona kuna kitu kipo kinahitaji tu maboresho na kuwekewa mazingira rafiki, kinaweza kikawa ni moja kati ya kipaji kikubwa. Na ukiondoa kipaji, jitihada alionayo, yani changanya kipaji na jitihada, ndio hichi ambacho kinaonekana. Amezungumza Jimmy hapa kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Kipaji unacho, jitihada ndo kitu pekee unakosa. Ukiweka jitihada kwenye hicho, inakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa.
Yeah. Jihadi.
Kwa hiyo kwa Mzize tumii kwa sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Young Africans chini ya kocha Ramovic. Kuna vitu vimekuwa vinatokea.
Cha muhimu ni consistency. Akiwa consistent atakuwa anaongeza thamani yake. Na wakati anaongelea bao ambalo alifunga hapa Evans, kwangu mimi ambacho nilikuwa nakiangalia kwenye lile goli ni ile decisiveness, yani ile hali ya kuwa na maamuzi.
Yeah, ni kweli.
Unajua kuna kwenye football kitu kinachomtofautisha mchezaji bora na mchezaji ambaye sio bora ni kitu kimoja, hali ya kujiamini. Kuna wakati unaweza ukawa unataka Kufanya kitu sahihi, lakini unajiuliza vitu vingi sana kichwani kwako. Unajua kwenye maisha sometimes wewe mwenyewe ndio adui yako mkubwa, kwa sababu ukishajitengenezea doubts ile kwamba da, sasa hapa mimi nikipiga hivi watu watafikiriaje, watu watanionaje? Kwa hiyo some players hawana muda wa kuwaza hivyo, yeye anakwenda ana execute tu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikaongeza thamani yake, lakini it has to be consistent. Na kitu kingine, ukizungumzia kwa mfano scenario ya magoli aliyokosa ya kwenye mechi na Sundowns vis-a-vis goli ile alilofunga Mazembe, utagundua kwamba nafasi alizokosa dhidi ya Sundowns zilikuwa ni nafasi nyepesi tena kwenye mechi mbili zote, sawa, na lile goli lilikuwa ni goli gumu ambalo yani hulitegemei.
Ya msimu uliopita huo.
Sasa mshambuliaji, maisha ya mshambuliaji ni kufunga magoli mepesi kuliko magumu, kwa sababu kama angefunga kwa mfano kwa wakati ule Yanga alikuwa anakwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba anahitaji kufanya hiki mara kwa mara, mara kwa mara ili aweze kuongeza thamani yake, kwa sababu kama unazungumzia tu issue ya kufunga namna hiyo kwenye mechi kubwa shuti, a lot of people have done that, ila kitu kitakachomfanya yeye awe above the rest ni kuendelea kufanya mara kwa mara. Na kuna magoli kwa mfano ambayo ni magoli ya mshambuliaji hasa nimeona anayafunga. Kwa mfano kuna goli la kichwa alifunga kwenye moja kati ya mechi za ligi. Yale ndio magoli ambayo anatakiwa kuyafunga zaidi, kwa sababu ndio nafasi za namna ile ziko nyingi zaidi, lakini otherwise bado yuko kwenye the right track na anaelekea vizuri, na I believe atazidi kuwa mchezaji mkubwa.
Jemedari, umecheza mpira katika kiwango cha Premier lakini pia ni coach. Swali langu linakaa katika eneo lipi? Clement Mzize msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanakosa nafasi sana. Finishing yake haikuwa nzuri kabisa, lakini msimu huu yuko sawa sawa. Sasa nataka niifahamu hapa, ni yeye Mzize mwenyewe amejiupdate ama pongezi ziende kwa walimu ambao wanamfundisha Clement Mzize? Nini kimebadilika hapa?
Kuna namna kila mmoja amekuwa na mara yake ya kwanza kumuona Mzize.
Okay.
Mimi nyakati za mwanzo kumuona Mzize nilikuwa namuona kama kijana mdogo ambaye anaweza kufunga.
Kijana mdogo ambaye anaweza kufunga.
Yes, kwa sababu hakuwa fundi Mzize mguuni. Alikuwa ni mtu ambaye akisogea kwenye goli anatumbukiza mabao mengi, na ndicho kilichomtoa kwenye timu za vijana ambazo alikuwa anafundishwa na Mwenye Zahera, mpaka kukawa na issue ya kwenda Marseille.
Yeah. Yani.
Ilikuwa ni bwana kijana mdogo ambaye ana nguvu, anaweza kufunga akiwa anacheza kwenye timu za vijana. Na kukawa na hiyo sintofahamu ya Yanga na yani kama vile Yanga walikuwa na mkataba, sijui mara mkataba sio wakataka kumpeleka sijui Singida, kukawa na maneno mengi yanazungumzwa hapo katikati. Ukaingia issue ya anataka kwenda Marseille, na Zahera wakati fulani tu aliwahi kiwa kwenye kituo kingine cha radio, aliwahi kuja pale akazungumza, ndio akamtambulisha yule dogo kwa namna alivyokuwa anaongea Zahera, na mimi nikaanza kuvutika kumuona huyo kijana. Na hata Yanga walivyopata bahati wa kumzuia akawa anacheza sasa kwenye timu ya wakubwa.
Yeah.
Nikukumbushe Yanga wakati inacheza mashindano ya kimataifa walikuwa wakirudi, mwalimu anafanya rotation Nabi. Mzize alifunga goli moja zuri kabisa kwenye Premier League dhidi ya Kagera pale Mwanza.
Kabisa.
Sawa?
Kabisa. Nakumbuka hiyo.
Pure striker goal.
Yeah.
Wakati ule kina Mayele wanapumzika kwa sababu wametoka safari, wamekuja hapa, wanataka kucheza Mwanza, sio wale wachezaji waliocheza mechi kubwa wanapumzika, dogo akawapa ushindi wa goli moja.
Yeah.
Sio? Alikuwa hapa pia akiingia na muda mchache anaopata anafunga na watu wanamuona kama mfungaji.
Kuna game na KMC pia. Yeah.
The difference iliyokuwa msimu uliopita ni kwamba Mayele aliyekuwa kinara akaondoka, watu wakaamini kwamba huyu dogo sasa anaweza kutusaidia kufunga, lakini hesabu magoli yao ya huko nyuma ambayo kila mtu alikuwa anamsifia kwamba anaweza kufunga, labda yalikuwa machache kuliko ni yale aliyofunga msimu uliopita goli 7, lakini kwa sababu sasa ulikuwa unamfanya kijana wako mdogo aanze kujitegemea, yaani na wewe ndio unamtegemea kwenye maisha, akuletee vyakula nyumbani, lakini umri wake ulikuwa hujamruhusu.
Atavaa viatu. Kwa hiyo inamaanisha Yanga walikuwa wanampa mzigo ambao hastahili.
Yes, mzito alikuwa bado kijana. Leo kwani unafikiri amezungumza Evans kwamba attention inapelekwa kwa watu tofauti na yeye yuko relaxed.
Ndio.
Sawa.
Okay.
Look at the way anavyofunga na Dodoma. Very much relaxed. Goli la pili ile alifunga goli la kichwa, Akaja kufunga goli, goalkeeper kakosea, katengewa mpira, kapiga tu kikevu tu kama anapasia, yani kama kwenye goli actually kulikuwa hakuna mtu, lakini tu kama mmeingia kiwanjani umepata mpira unasema hebu nifunge, anafunga mpira, unakimbizwa mpaka unaingia.
Kwa hiyo hapa pongezi tumpatie yeye mwenyewe kwamba amejiboresha ama wanaomsimamia kwa maana mabenchi ufundi.
Very much relaxed wote, kwa sababu kukua kwa mtu hata wao, lakini hata watu ambao wako around him nje ya kiwanja, kuna watu pia ambao wako naye wanazungumza naye.
Okay.
Unajua mchezaji ni binadamu, unaishi na watu tofauti tofauti, na unaweza kikikusaidia kitu unachoambiwa kwenye technical staff, au unaweza usiambiwe hicho kitu, kwaja kuambiwa na mtu mtaani na ukaenda kiwanjani ukakifanyia kazi ndani you win. Unaweza ukasikia mtu tu kiwanjani pale ume dribble mpira. Mimi nafikiri goli langu la kwanza la ligi kuu, was it? La ligi kuu. Nime dribble hivi, nimesikia mtu tu anasema piga. Nikiangalia goli umbali unaruhusu. Umepigwa chuma pale kimekubali kimo.
Unajua hoja yangu ni nini jemedari?
Ko
Kwamba tulimshauri kuhusiana na masuala ya finishing, lakini msimu huu hichi kitu amekifanyia kazi. Huu ni ukomavu wa hali ya juu sana kwa Clement Mzize.
Anakuwa ana msimu wangapi sasa kwenye ligi kuu?
Naam. Karibu naenda watatu sasa.
Yes. Kwa unakuwa na kadri unavyozidi kukua, unajua mpira ni mchezo wa matukio, na matukio ya kwenye mpira mara nyingi ni yale yale yanajirudia. Utaweza kulikuta tukio leo, baada ya mechi nne likajirudia, mwakani likarudi, au la mwaka juzi likarudi. Matukio huwa ni yale yale, yako mengi yanajirudia. Kwa na wewe ni kwamba ili lilishawahi kutokea. Then there tunasema unapata experience kwamba sasa unajua nikiwa kwenye position hii nikifanya hivi inakuwa. Lakini pia tuna mazoezi, mazoezi ni kujizoesha.
Uongozi wa Young Africans pamoja na mashabiki bado wana matumaini makubwa ya kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Matumaini yao makubwa yamechagizwa pia na ushindi wao ambao waliupata wakiwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, wakimtandika mabao ya kutosha kabisa wakiwa hapa nyumbani. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo msimamo wa kundi lao ukiutazama, kuna taswira unaipata kwamba kundi hili lipo wazi kwa upande wa Yanga kuhakikisha kwamba wanachanga karata zao katika michezo miwili ambayo imesalia kwa upande wao. Ukitazama kundi A ya ligi ya mabingwa barani Afrika, msimamo ulivyo, namna ambavyo kundi lipo: Al Hilal nafasi ya kwanza michezo minne pointi 10, MC Alger nafasi ya pili michezo minne pointi 5, Yanga nafasi ya tatu michezo minne pointi 4, TP Mazembe nafasi ya nne michezo minne pointi 2. Ukitazama kwenye hili kundi, Young Africans ana michezo bado miwili mkononi na timu zingine zote zina michezo miwili mkononi, ambapo Yanga kibarua au vibarua vyake viwili ni dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, lakini pia dhidi ya MC Alger kutoka Algeria. Mambo ndo yako hivyo, na kinachotakiwa kwa Yanga ni kushinda michezo yake yote ambayo imeweza kusalia ili kuweza kufikisha alama 10 na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu kibarua chake kipo dhidi ya Al Hilal ambaye yuko nafasi ya kwanza akiwa na pointi 10 na MC Alger ambaye yeye ana pointi 5 kunako msimamo huu. Hivyo ni ili jambo liko kwenye mikono ya Yanga wao wenyewe kuchenga karata zao na kuamua nini hasa wanaenda kukifanya katika michezo miwili ambayo imeweza kusalia. Maoni yako kulingana na kundi la Yanga tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.